Madhara ya kutomsikia Mungu ni makubwa kuliko unavyodhani. Usipomsikia Mungu kama baba yako, utaanguka, utaumia, utajeruhiwa, utapigwa. Kuna njia unataka kuendea, lakini Mungu anakwambia njia hii usipite, mbele kuna maadui. Unataka kuingia kwenye ndoa, Mungu anakwambia ndoa hii mtu huyu sio sahihi. Unaonyeshwa kwa ndoto, unasemeshwa mtu wako wa ndani, unakosa ile amani ya ndani, lakini wewe unakazana tu. Ah, sasa nishamtambulisha, nishalipa mahali, hasa inakuwaje? Hasa inakuwaje? Ina maana hata mwanzoni kuna namna Mungu alisema na wewe ukumsikia, lakini it is better, wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Mwambia Bwana nisamehe, kumbe sikumsikia Mungu vizuri. Nenda kwao, waambie jamani, naomba mnisamehe, kama kuna gharama yoyote ya kulipa kama faini, mimi nitalipa, lakini ndani yangu namsikia Mungu anasema this is not the right person. Wangapi tunaweza kudhubutu kufanya hivyo? Sasa acha tu niingie hivyo hivyo.